Mumewe. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kuota mvi usingizini, tunasema shaib fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amekuwa na mvi hali ya kuwa wakati huo mkewe ni mjamzito, wewe ukaota kwamba una mvi, lakini wakati huo katika hali ya kawaida mkeo ni mjamzito, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba mkeo atazaa mtoto wa kiume. Hiyo ndiyo maana. Lakini pia nukta ya tano ya ndoto ya kuota mvi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kifuani kwake kuna mvi. Kuna watu wengine wana nywele zao humu, unakuta maji nywele kweli kweli, sasa zimekuwa na mvi. Basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba chakula chake kitaharibika na kunuka. Ama ikhwan, ndugu zangu, naishia katika nukta hii ya tano ya ndoto ya kuota mvi usingizini, tunasema shaiba fil manami. Inshallah tutakuja kuelezea nukta zingine zijazo, kama jinsi zingine baadhi ya ndoto tunazielezea mpaka nukta 30, nukta 40. Hii tutaishia katika nukta hii ya tano biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini usia wangu niseme, ndoto yako maisha yako, au ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, kwa sababu utakuwa unapoteza vitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu moja ya njia ya Mwenyezi Mungu kuongea na waja wake iliyobakia ni ndoto, walbaqiyat almubasharat, katika hali za namna hiyo. Sasa unaweza kuwa umepewa bishara iliyokuwa njema na wewe ukaona mandoto ya kazi gani haya, na hatimaye ile kheri ikakupita. Kumbuka pia panapokuwa na kheri au bishara ya mambo mazuri, na shetani naye hayuko nyuma, haachi kuwa nyuma ya hiyo kheri yako. Kwa nini? Lengo aje akuharibie ile kheri yako usiipate. Sasa kama utaikosa ile kheri, maana yake itakuja kinyume chake, ni mabalaa ndiyo yatakuja kutokea. Lakini pia ndoto ina kawaida ya kuja kukuhofisha na mambo mazito. Jitahidi kuifuatilia ndoto yako. Mabalaa mengi yanatukuta watu, pengine tumeshakwisha elezwa katika ndoto zetu, lakini sisi tukaona si lolote si chochote, na hatimaye mabalaa hayo yakatukuta. Sasa inapokuwa ni ndoto mbaya, namna gani ya kuiondosha? Tutaweza kuongea na kuweza kukupa utaratibu namna gani ya kuweza kuondosha mabaya, na kama ni mambo mazuri, namna gani kuweza kufanya lile tukio la yale mambo mazuri na ile bishara njema iweze kutokea, tutaweza kuelezana insha Allah. Haya, kwa muda huu unakuwa hautoshelezi, tunaweza kutafutana na kuweza kuelezana kwa namna hiyo. Basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Inshallah mimi nikuage kwa siku ya leo, nikwambie kwamba dum.